Hii mambo ya Jirongo, lakini OSCAR SUDI alisimama. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa OSCAR SUDI, umeenda pale na umewaambia hao viongozi wasikuja hapo kuropoka maneno ya uongo, na wanasahau kuna saa hii familia ambayo inahitaji kusaidiwa. Kuna watoto wa Jirongo ambayo wako pale wanataka kusaidiwa. Mimi nataka niambie OSCAR SUDI, umefanya kitu ya maana na wewe ndio umefikiria jambo la maana zaidi kushinda hao viongozi wote. Umekumbuka wamama yatima na watoto, wamama wajane na watoto yatima. Umesema kwamba kama serikali utasimama na familia kwa sababu kuna shamba ya Jirongo ambayo iko hapa Ruai Nairobi, ekari sijui milioni ngapi, ambayo imemezewa mate na iko na ukora mingi, ambayo wanataka kunyang'anya watoto wa Jirongo. Umesema utasimama na wao. Mimi nataka nikuambie hiyo ndio kiongozi ambaye sisi tunataka. Kiongozi ambaye anasimama na mimi nataka niwaambie, kiongozi ambaye anakusimamia wakati wa shida, huyo ndio kiongozi. Wachana hao wakuja kupapa mdomo. Wanakuja kusema oh, sijui sijui nini, fitina na mambo zote wanaekelea mtoto wetu William Samoei Ruto. Wanasema oh, William Ruto amefanya hii. Hata wakisaa kiwete wanasema Ruto. Watu wakisaa mtoto mdomo inakaa imeangalia ile side wanasema Ruto. Wakisaa ingine yani akishindwa kupiga bibi mimba wanasema Ruto. Yani kila kitu hii Kenya imekuwa Ruto. Wewe umeshindwa na kazi yako, sasa umeanza kuleta upuzi na unaletea ati mambo Ruto. Yani Ruto amekuwa tu place ya kudump matakataka zenu. Mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, wewe ni former president. Wacha kupea hawa kufaa hawa vijana vijana unawapatia pesa ya chang'aa na hii mnafuta sijui gani, alafu watu wanakuja wanatusumbua hapa na makelele. Mimi nataka niambie Edwin Sifuna, mambo yako ni mawili: ingia ndani ya serikali ama utoke. ODM si yako. ODM imedecide that wako na mwelekeo na mahali wanaenda. Tulikuwa tunaenda Canaan, sasa hivi tuko tunaelekea Singapore. Wewe unakuja kutaka kuzuia ndoto yetu ya Singapore. Sasa zile tumefika, tunaelekea Singapore, unataka kuja kutu. Sasa hebu angalia saa hizi wewe nani hao viongozi wa Luhya sijui nini aliwaroga, sijui nani aliwaroga, kwa sababu unatokelezea vizuri sana, unacheza role yako vizuri, unafika kwa barabara, unaanza kutega nyara maendeleo ya watu wako. Unatumika na mtu mwingine amekaa pale kando, miaka nenda miaka rudi, hizo miaka zote maendeleo ilikuwa inaenda kwao. Watu wao wanalalamika waongezewe lami juu ya lami, na kuna wengine pale chini hawana hata lami, lami yao ni barabara ya matope. Hawajawahi ona expressway, hawajawahi ona reli. Sasa wewe unataka kuzuia ndoto ya wengine. Hawa Waluhya wamekaa kwa mawe miaka mingi sana, lakini sasa hii Ruto amekuja na mazuri na barabara mzuri ya Singapore. Ako na plan ya kutengeneza barabara ya chini na ya juu yenye inatoka hapa Nairobi hadi Malaba, yenye inatoka hapa. Hebu imagine sisi Narok tupate highway, sisi tutakuwa Singapore, tutakuwa tunatumia 30 minutes tumefika Nairobi. Alafu wewe unakuja hapa unapiga kelele ati tunataka kuzuia ndoto yetu. Mimi nataka niambie viongozi wa hii viongozi ya one term wenye hawana agenda, hawana plan. Sasa Kalonzo mumeenda mumeleta Kalonzo. Sasa Kalonzo ni nini katika nchi yetu ya Kenya? Mtu ambayo saa hii anapigwa na facts, anaambiwa leta nini hii inaitwa nini, rekodi yako, ulifanyia nini watu ya Ukambani? Nasikia kitu kubwa ambaye umewahi fanyia watu ya Ukambani ni kuwajengea Jela. Hiyo ndio kitu kubwa sana ambayo umefanya huko Ukambani. Sasa ati watu wako washikwe waende waosee kwa majela ili sijui ufaidike na nini? Wakati viongozi wanaendeleza, imagine mpaka PK Salasya amekushinda. Juzi tu PK Salasya ameenda amenyenyekea kwa Oscar Sudi na kwa serikali. Sasa ameanza hata amekushinda. Amejenga Mumias East kukushinda. Na wewe umekaa serikali ya Moi, sijui serikali ya Kenyatta, sijui serikali ya Moi, sijui serikali ya Kibaki, sijui tukakuja serikali gani. Umekuwa kwa hizo maserikali zote. Lakini Ukambani bado iko nyuma zaidi. Wakamba wanalia. Sasa saa hii au watu wa Kenya Kwanza wakiwa na kina Martha Karua, sijui hii ingine inaitwa Matiang'i, ati sijui Eugene Wamalwa, ati wamekaa chini sasa, wamesema sasa kiongozi ambaye wameona yenye anaweza sasa kuwa lead ati na kukuja kutoa William Ruto ati ni Kalonzo. Nyinyi mmeanguka hesabu asubuhi na mapema. Wengine wanasema ati mtu ambaye ako popular sana saa hizi mwenye anaweza bishana na William Ruto ni Matiang'i. Matiang'i hata kura yake haiwezi fika mkebe ya 10 kgs. Ni mtu ambayo sisi tunajua uongozi wake pia. Wakati alikuwa interior alitufanyia sisi maajabu. Boda bodas, msisahau mapikipiki ambaye alienda akaweka kwa OCS ikawa mlima. Mpaka kuna majamaa saizi ambaye bado wanalia walinunua mapikipiki zao na hawajawahi pata hadi wa leo. Kumbuka kwamba Matiang'i ndiye alipewa Ministry of Education na watoto wenye walisoma hiyo wakati hata ni makumpavu zaidi, hata sasa hawajielewi, hawajui hata ni nini wanafanya. Na ukumbuke ya kwamba wakati alipewa interior, yeye maajabu ilifanyika katika hii Kenya. Wale watu walipatikana River Yala hawakuwa ng'ombe, walikuwa wanapatikana kwa magunia na ni yeye ndiye alikuwa interior. Sasa saa hii amegeuka haji ikawa malaika ambaye tunasifu. Mimi nataka niambie Wakenya kwamba heri huyu William Ruto wetu ambayo wengine wanatoka pale wanakuja kwa ground nyingine hapa, wanakuja wanamtusi na jioni wanaenda kwa mama sao. Huyu Ruto wetu ni mzuri. Na mimi nataka niambie wengine wenye wanalia ati wanapiga nduru, mimi nataka niwaambie kwamba huyu rais ambaye mumemchagua, huyu Ruto wetu ambaye tuliwaambia ni Ruto wetu, mkachagua ni mzuri. Saa hii nyinyi mnaona wapi ambaye mahali sisi hatuoni? Sisi tunasema kwamba inafaa mpende huyu William Ruto hadi 2042 kwa sababu ni Ruto mzuri ambaye sisi hatuoni ubaya wa mtoto wetu. Sasa sisi tumekuja tumesema lazima tu defend mtoto wetu. Ruto ako na watu wake ambaye anafaa hata sisi tutaongea tumdefend na tutamdefend vilivyo na kazi nzuri ambaye anafanya. Ruto anafanya kazi katika hii Kenya yetu. Ruto ametengeneza hata Nairobi. Hata saizi ukienda Turkana County pale Waturkana saizi wanapatiwa mabilioni ya pesa, walipea Lomorukai juzi pesa ya kutengeneza mabarabara Turkana. Sasa Waturkana saizi vitu zitakuwa zinatoka Nairobi zinateremka zinaenda Lodwar.
Tukimalizia.
Pale Samburu mumeona kwamba migogoro za mashamba zimetatuliwa na William Ruto. Nikimalizia Mau Forest, mimi nakushukuru William Samoei Ruto. Juzi Francis Ole Kuyioni alikuambia kwamba utusaidie 20 million tutengenezee wamama soko pale Rotian. Mr. President, huyo ndio MCA ambaye sahii akiguruma Narok County, sisi wote tunasikia. Huyo ndio MCA peke yake ambayo ako na wananchi bamba tu bamba. Rotian, wewe Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki ya mama mboga, na huyo MCA amekuitisha 20 billion kujengea mama mboga soko.